Tumetoka uwanja wa Taifa hapa, tumemaliza game, Simba wametoka draw 1-1 na Ruvu Shooting. Pengine matokeo haya yanawapa unafuu gani nyinyi mashabiki wa Yanga?
Sisi tunafurahia kwa sababu walisema wakishinda mechi nne wanachukua ubingwa, kwa bado tunaendelea kuwa kwenye upinzani. Tunataka upinzani wao tuuone. Waseme mbona sisi tuna kikosi kipana, tumecheza siku moja, mechi mbili zote tumeshinda. Mechi ya kirafiki walicheza na KMC wakashinda, walicheza asubuhi wakacheza na jioni zote wakashinda. Tumekuja kwenye ligi kama tunavyoona, wanalewa sana sifa. Walisema substitution zikiwa tano hamna timu itakayotusumbua. Leo tumeona Ruvu Shooting Masau Bwire hawasumbua na walikuwa inabidi wafungwe. Sema suluhu kwao ni nzuri, imewasaidia suluhu. Nadhani mpira tumeuona wote. Ruvu Shooting wamecheza mpira sana, wameshambulia sana goli lao la Simba.
Kwa performance ya Yanga jana, timu yako Yanga ambayo imepata ushindi kule dhidi ya Mwadui FC, unadhani kama na matokeo haya ya leo, unadhani kuna unafuu wote mmeupata nyinyi kuelekea katika mbio za ubingwa wa Simba?
Mbio za ubingwa tulishakata tamaa muda, ila tunapata sasa, mashabiki tunapata morali kwanza ya kuja uwanjani kuisupport timu yetu. Hata tusipochukua ubingwa tunafurahia na mpira wa Yanga wanaocheza.
Tumeona kuna matatizo kule Yanga kwamba Morrison sijui ameshindwa kwenda kambini kwenye game kule Shinyanga, mara David Molinga ana kocha hamtaki na nini, maneno mengi. Hii unadhani kwamba inaweza ikaidisturb timu na kuweza kupata matokeo mabaya katika
Hamna, timu yote ishaongea vizuri. Jana kama ulisikiliza, washaongea, wameshakuwa kama teamwork, mambo mazuri yanaendelea Yanga. Na Dodoma atakuwepo Morrison. Hatuna tabu Yanga, hatuna shida. Walisema Simba amemchukua, hawezi wakamchukua. GSM kashafanya mambo yake pale.
Unafikiri kwamba timu hizi kama zitakutana katika nusu finali ya michuano ya kombe la FA kwamba mnaweza mkapoteza?
Hatuwezi tukapoteza. Tunamtaka muda wote Simba. Muda wote tunamtaka. Ndio maana tunawapa salamu. Muda wote Simba tunamhitaji kwenye FA.
Nyinyi akiogopeshi hicho kwamba inaonekana wao wana kikosi kipana, kikosi bora.
Akituogopeshi. Kwa mpira huu akituogopeshi. Simba hatuogopeshi hata kidogo.